Na wala hatuna rekodi ya kushindwa. Hatujawahi kuwa na rekodi ya kushindwa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, kila mmoja kwa dhamiri ya dhati, tuunganishe nguvu, tuunganishe nguvu, tuungane, tuamke, tuilinde Tanzania. Mungu ametupa nchi nzuri, tumtangulize Mungu, tuilinde nchi yetu. Pale ambapo pana jambo la kushughulikia, tambua nimesema machache tu, tunayo mengi mengi ya kushughulikia. Tutayashughulikia kama tamaduni zetu zilivyo za Tanzania, za Kitanzania. Tutayashughulikia yote hayo. Mengine tumeshaanza kuyashughulikia. Watu walikuwa wanaongelea mambo ya vijana wakamatwa, wengine walikuwa wanaongelea habari za nani ya kanisa. Jana tumefanya utaratibu pale, Mheshimiwa Rais akasema jana ambao wameenda huku wasamewe. Jana kasamehe swala la nyumba ya ibada, na tutaendelea kurekebisha mambo yanayohusiana nayo. Tutaendelea kurekebisha mambo yanayohusiana nayo. Haya nyumba za ibada, na jana nilisema tutatengeneza mpaka kwa utaratibu ili kutokuingilia mambo yanayohusu ibada. Ibada ni ushirika kati ya mtu binafsi na Mungu, sio mtu na askofu wake wala mtu na shehe wake. Ibada ni ushirika wa mtu mmoja mmoja na Mungu wake. Kwa hiyo hii tutaitengenezea utaratibu. Akikosea askofu lisiadhibiwe kanisa, wala akikosea shehe usiadhibiwe msikiti. By the way, baadhi ya nyumba za ibada huko ziko huko, wala hata hazijajengwa na viongozi wao. Watu wanajikusanya wenyewe, wanajenga hekalu hapo wamwabudu Mungu wao. Akikosea mtu yuko Dar es Salaam ukawafungia wa Morogoro, utakuwa umewanyima faragha yao ya kuwasiliana na Mungu wao. Haya tupo ili tuyashughulikie. Hii ni mojawapo. Mheshimiwa Rais ameunda wizara kamili ya kushughulika na mambo ya vijana. Wizara kamili ya kushughulika na mambo ya vijana, na ameelekeza kuhusu resources, rasilimali za kusaidia vijana ili waweze kujiletea maendeleo. Hii ni jambo kubwa. Tunatakiwa tu concentrate kuhusu utekelezaji wake. Tunatakiwa tu concentrate kuhusu utekelezaji wake. Na ameelekeza uratibu wa shughuli zinazohusu vijana katika wizara zingine, mifuko ya kusaidia vijana katika sekta zingine. Hili ni jambo kubwa. Na tunaenda hatua nyingine. Nimesema na jana pale, kutengeneza kazi kwa ajili ya vijana. Ilani imesema zaidi ya milioni 8.5 ajira kwa vijana. Tumeanza, tumesema hili litafanyika kwanza ndani ya serikali na taasisi zake kwa uwazi. Na bahati nzuri hili jambo la kazi, ajira liko ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Tutaratibu yote pawe na usawa, tuwe na usawa, tuwe na equal access ya kijana wa Kitanzania kupata kazi, kuanzia matangazo, upatikanaji, mchakato na upatikanaji wenyewe wa kazi. Zamani kulikuwa kunaweza kukawa na mkoa mmoja tu ndio una wasomi. Ilikuwepo hiyo zamani. Sasa hivi hamna mkoa ambao hauna wasomi. Hamna wilaya ambayo haina wasomi. Hili tutaliratibu, kuweka usawa ndani ya nchi, tutaliratibu. Hakuna mkoa sasa hivi usio na wasomi. Zamani na wasemaga mashemeji zangu, wakati wana Kilimanjaro wana shule zaidi ya 188, Singida ilikuwa na shule 2. Mkienda kwenye ajira hamwezi kuwa sawa nao watu. Sasa hivi kila kata ya nchi hii ina product ambayo imeshatoka chuo kikuu. Ndio. Hii tutairatibu. Tutaratibu access to information. Sio aliyeko sehemu kuna 1G, kuna 2G akose nafasi kwa sababu walioko na 5G wameweza kufikia.
Hii nchi lazima tuijue kwa undani wake na mapana yake. Mimi Mheshimiwa Waziri, ilikuwa kidogo niathirike kujiunga na chuo kikuu. Nimemaliza form 6, nimeshapata pass mark inayoniruhusu kwenda chuo kikuu, nimesha apply chuo kikuu, nikarudi zangu kuchunga nikisubiri tu tarehe za chuo kikuu kufunguliwa. Kumbe hapa katikati likatoka tangazo kwamba wale wote wanaotakiwa